Ni ndugu yako, ni familia yako. Niite balozi wa amani, mtoto wa Bimdash. Leo niko kitaani kwangu. Watu wanatuchukulia watoto wa mtaani kama watu fulani ambao hatuna thamani, kama maisha yetu ni kitu kidogo sana. Amani ya nchi hii inaanza na sisi, na amani ya nchi yetu ni jukumu letu sote. Wanangu, ni aje sana ile ile, sio?
Kaa
Yeah.
sana sana.
Ah. Sasa inakuwaje pale zinapopigwa ngendembwe kibao? Oya, sio kweli, tuingie kitaa tuandamane, hatukubali sie. Uko kuandamana kwa hiyo jua ndo sisi watoto wa kitaa. Oya, unaizungumziaje hiyo?
Hiyo bwana, hiyo sio kweli.
Yeah.
Kutokana vipi ujue? Kama unavyohamasisha sisi tukaandamane au labda si mambo mengine namna gani vipi? Zilikuwa zinapigwa kelele bwana, kuna ajira, kuna kazi, au sio bwana? Lakini sio tupige kelele bwana, twende si wapi twende wapi, na kwa sio kweli, wanatuchanganya. Na kitu hicho hatuwezi kufanya.
Au sio?
Hatuwezi, haiwezekani. Au unasemaje bwana?
Ila wakina sisi sasa ambao hatuelewi hatuna nini. Sometime moja anakuja kama leo, hapo wenyewe kuna mchongo bwana, kuna moja mbili tatu, twendeni hivi kuna pesa bwana. Ndio pale ambao wakina sisi ndo tunaenda kule, mara matatizo ukifika kule tunakamatwa sisi rungu kibao. Si unajua ukifika pale wale wamekamatwa dakika mbili wameachiwa sisi sasa.
Yeah.
Mjomba.
Yaani 5,000 ya siku moja inakuvunja miguu.
Nakwambia nakuvunja miguu, alafu ukishavunjwa miguu unalala wiki nzima selo, kazi unayo.
Hawaji kukuhudumia?
Waje kuhudumia kudumie nani? Ukikamatwa umekamatwa.
Muona sio 5,000, muona mjomba, aina 5,000 aina nini? Mwanza kumuona mjomba. Ukipata tatizo tatizo lako.
Yeah.
Ukipata tatizo tatizo lako. Mbona si uhuru hivi tunavyopanda hivi tunavyocheka tunafurahi hivi hivi. Blaza nikitembezee sijana nifanya hivi hivi na sio unavyopenda. Tungekuwa kama Kongo blaza tusingekaa hapa muda wote.
Sure.
Hata wewe mwenyewe blaza usingekuja hapa ukatuambia nini wala nini. Ingekuwa kama Kongo ingelia mitutu tu.
Yeah.
Nature life basi sometimes mwenyewe ungekuja hapo ungepigwa panga, ungepigwa bunduki, ungefanya nini?
Ewa, hivi inawezekana wanangu nyinyi hapa wote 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 wote, hamna anayefikiria labda kuingia lodi kuandamana kuna faida kwa upande wake? Eh? Unaniambiaje mwanangu?
Hamna faida, hamna faida ya kuandamana wakati uhuru tunao, tuna amani, tuna enjoy na maisha yetu, tunashukuru.
Eh? Yeah.
Unajua tukija kuangalia kiuhalisia, unajua kuna vitu inabidi tuzungumze ambavyo ni vipo, lakini iko hivi. Huyu ambaye anatushawishi sisi tuingie kwenye haya matatizo au kwenye haya machafuko, leo hii ukija kumuuliza yeye familia yake, kwanza mke wake anaishi Sweden, mtafute mwenyewe atakwambia. Nimzungumzia mimi simtaji jina, mtafute mke wake anaishi Sweden, ana wanao wanaishi Sweden, lakini yeye anakuja hapa kwetu, naye ni Mtanzania kabisa, lakini ukija kumwangalia matukio anayoyafanya sio ya kizalendo. Kwa sababu kama wewe leo hii familia yako inaishi Sweden, alafu mimi ambaye naishi huku Msimbazi, bondeni huku, mtoto ambaye kimaskini, afu unanishawishi leo hii nije eti niende Kisutu, Kisutu mimi siji.
Mwamba kagoma kwenda Kisutu, anasema Kisutu haendi.
Sahihi.
Ni wapo watu ambao wanataka kuingia road, lakini unaingia road kistaili gani yani? Watu wanaingia road kutafuta hela, sio kutaka kutafuta mtu hapo avunjike miguu, aumie, hayo sio maisha. Yaani huo sio uhalisia. Sio wote vijana tunatafuta nchi ya kwetu wote. Kwa sasa leo hii nakuja naumia na kufa eti kwa sababu eti nagombania mtu fulani aje kuchukua madaraka. Hiyo sio kweli. Yaani kama ni kweli tupigane, tutafute ajira, maisha mengine yaendelee. Lakini sijui kusema tuumizane tuingie road.
Oya, bwana hiki ni kitaa ujue. Yaani wa kitaa tunasema
Tupo na Bimdash.
kweli.
Tupo na Bimdash.
Sasa sikilizeni, sio tu Bimdash. Bimdash kafanya nini ambacho unaona labda kwa hichi mimi sikurupuki wala siingii lodi?
Mimi nimeona Bimdash amefanya vingi. Cha kwanza, vijana siku hizi wana ajira, tunaona flyover ambazo ameziacha marehemu zinaendelea kwa spidi yake kama treni ya mwendo kasi na vingine vingi ambavyo vingine sivijui, ila tunaona vitu vinaenda. Amemtoa mama ndoo kichwani, sasa hivi vijijini kuna maji yanaenda, umeme wa REA, na hivi vitu kama hivyo.
Sure. Oya wanangu we, tunajua kama kuishi mara moja au sio? Lakini sio kweli utoe damu yako Utoe maisha yako ili utimize ndoto za mtu mwingine. Mnasemaje wanangu? Tupambane kwa ajili ya kutimiza ndoto zetu, si ndio? We life yako boda, kamata boda, pambana, sio? We life yako ujenzi, nyanyua tofali, pambana. Mwanangu unasema?
Mwambie bi mkubwa au Bimdashi akituona rodi tumeenda kusagala sagala kuuza mitumba. Sisi watu wa kuandamana, sisi tunagoma maboma machozi. Usitegemee machozi eti binti machozi ya JD, yani maboma machozi tunalia wiki nzima. Ukimwaga maji ya kuwasha ndo nakaa kabisa. Yaani sisi watu andamani, bi mkubwa, sisi tunakubali kazi yako. Mimi mwenyewe juzi tu nimetoka kupanda treni ya umeme mama, nimeteleza kama umeme.
Oya eh. Oya.
Mama, mitano tena, atuandamani bi mkubwa, sisi tupo kwa ajili yako. Hakuna mtu anadekeza mtoto kama mama. Mama wewe tunadekeza mama.
Wanangu, wanangu sana, wanangu sana, wanangu sana, wanangu sana, wanangu. Oya. Balozi wa amani, mtoto wa Bimdashi, kitaa hadi kitaa. Na wanangu naokutana nao mimi ndo mikato yao.